Asubuhi tulisoma ndani ya kitabu cha Yoshua sura yake wa kwanza mstari wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Na neno mzito tulitoka naye ilikuwa ya kwamba mahali unapokanyaga Mungu anakupa kwa urithi. Ni neno la Bwana. Mungu ndiye alisema na Yoshua, kila mahali miguu yako itakanyaga amekupa wewe kama urithi. Na nilisema hivi, ukielewa ya kwamba kuna Mungu amekupa na mafazi kuwa urithi, elewa ya kwamba Mungu amekwisha kupa fasi, usitoke ile fasi bila kuona baraka ile fasi. Nileta mfano kama ni vile gisi neno la Mungu nasema, kwa sababu tunakanyaga sayo na wewe nakanyaga sayo, inabidi wewe kuwa na parcel kusayo. Ni moya urithi ya mji mwingine ambao Mungu anakupatia kwa sababu ulikanyaga pale. Kama unaishi Mzipela, inabidi Mungu akupatie nafasi kuuzipela, kwa sababu ni mahali miguu yako inakanyaga, Mungu ndiye amekupa kwa urithi. Na ndani yake tulikuta ya kwamba Mungu alichagua Musa kama mtumishi wake, lakini Mungu alichagua Yoshua kama mtumishi wa Musa. Mungu aliita Musa kama mtumishi wake yeye Mungu. Mungu alitengeneza Yoshua au mtumishi wa Musa. Na wakati Musa alikufa, Mungu aliendelea kuita Yoshua mtumishi wa Musa. Yoshua aliendelea kuitwa mtumishi wa Musa. Na hapo ndipo tumetambua kwamba kumbe mtoto hana Mungu, lakini baba ndiye ana Mungu. Nilisema hivi, Mungu anaweza fanya baba yako wa imani awe mtu asiyesoma, awe mtu hana mafaa, au mtu hana pesa, au mtu hana maisha, lakini yeye kumbuka ana Mungu. Unaweza fanya kanisa kubwa inaendelea, unaweza kuwa na watu wengi, unaweza kuwa na maisha zaidi ya yeye, lakini amini ya kwamba yeye ndiye ana Mungu. Na kama unafanyikiwa ni kwa sababu ya Mungu wake. Kama unaendelea ni kwa sababu ya Mungu wake. Na ukiona watu wanaendelea leo sio kwa sababu wao ni wazuri au wametenda mazuri. Kwa maana kuna watu ambao wanaendelea lakini wanaendelea vile kufanya mabaya. Wanaishi vile katika mabaya lakini wanaendelea. Hawaendelee kwa sababu ya nguvu zao. Wakati zingine wanaendelea kuamini ya kwamba ni nguvu zao inawafanyikisha, lakini sivyo. Mara mengi wakiendelea na wakifanyikiwa ni kwa sababu ya Mungu ya baba zao, na ni kwa sababu ya agano Mungu alifanya na baba zao, sio na wao. Wao wametumika tu kama kilalo ya kuvukisha watu, lakini Mungu anatenda kazi kwa sababu ya agano alifanya na wazazi wao ya imani. Na hii ndio utofauti. Hata hawezi ona uso wa Mungu, hata hawezi ingia mbinguni, hata atasaidia watu wengine na yeye mwenyewe hatasaidika. Atakuwa mtu mwenye amefanya kazi kwa wengine wapite, yeye abaki. Lakini hii matokeo ya kazi ni Mungu wa agano ya wazazi wao ya imani. Na kwa mwisho Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani mwako. Nilisema hatuna kitabu kingine tunaweza kujitengenezea au iwe ya sheria kwetu wala. Hii kitabu tunao iko maandiko ya sosasi livre. Ni vigumu kwako kumaîtriser ile sosasi livre uweke ndani yako mzima. Uwanja imbe usiku, uwanja imbe magharibi, ni vigumu. Lakini yale unaweza weka moyoni mwako kama kitabu cha sheria kwako ni kuogopa Mungu. Ni kukuwa na woga wa Mungu. Kabla kufanya vitu ambao unatamani kufanya, fanye kwanza na huko naogopa nani? Nipe amina. Kwa maana wengi za watu wanafanya vitu wako kanisani, Lakini hawana woga wa Mungu ndani yao, ila wanafanya vitu kwa kuwafurahisha wenyewe, lakini wanasema wao ni wa Mungu. Woga wa Mungu ni ya lazima. Mwambie jirani yako uwe na woga wa Mungu, ndugu yangu. Sema naye tena, mwambie tena, uwe na nini? Msiibe mtu, usiingie uzinzi, usiingie usherati kwa sababu ya kujifurahisha, lakini bali uwe na woga wa. Na hii ndio sheria ambayo tunabidi kutafakari usiku na mchana. Kuyatafakari kwa namna zingine ni kutembea katika woga wa Mungu, na hii ndio kutafakari sheria ya Bwana. Anayeishi katika woga wa Mungu anafanya vitu kwa ajili ya kujielewa. Anafanya vitu sio kwa yeye, bali anaheshimu Mungu aliyemtumikia. Nipe amina. Yeye anaheshimu Mungu, watu wakuwe wamuone wasimtazame. Moyo wake inamwambia kwamba mimi namtumikia Mungu, nitamheshimu. Sio watu wanafanya kazi kama nafsi yao imekufa. Umeingia ndani ya Yesu, acha matendo ya zamani. Vitu vinaopita acha vipite. Simama kwa kweli. Kama mbele wewe ulikuwa mtu wa dhambi, leo amua kuacha. Hii ndio kufikiria sheria ya Bwana. Zaidi ya kukuwa na woga wa Mungu, hakuna sheria ingine. Juu ya hii tuna upendo wa Mungu, na juu ya upendo wa Mungu tuna upendo wa ndugu, ambao Yesu alisema, penda Bwana Mungu wako, penda ndugu yako kama wewe unavyojipenda. Hii ndio sheria ambayo inabidi wewe utafakari. Na ukitembea hivi utakuwa mtu sawasawa na kulingana na moyo wa Mungu. Nipe amina. Mtu asiye na woga wa Mungu, hata yeye ni kanisani, ubaya yake anaendelea kufanya na jina la Mungu inaendelea kudharauliwa. Gusa mtu mwambie jirani, heshimisha jina la Mungu. Usikuwa tu hapa Mkristo azali mwinda. Unapoenda nje unakuwa Mkristo azali ninja. Nje umevaa hali yako ya zamani. Nirukishie amina yako. Leo waamini wanaiba watu. Waamini wamekuwa wafrape kama wafrapera nje. Mnaelewa hii? Wewe ni mkomersa, kuliko wewe umpatie mtu saki ya mchele 25 kilo, unampatia 19 kilo. Mchawi, mchawi. Wewe ni zaidi ya mchawi. Na wewe unaweka ubaya wako juu ya jina la Kristo. Angalisho, siku mbaya inakuja, utahukumiwa. Utahukumiwa. Mungu anataka ukweli iwe moyoni mwetu. Fanya kazi pamoja na woga wa Mungu. Ukifanya kazi na woga wa Mungu ndani yako, Mungu atakuinua tu, atakufanyikisha tu. Sio kwa wizi unafanyikiwa. Mwingine anaenda anakopa pesa ya watu, yeye ni muamini, lakini ile hali, ile roho bado inasimama nyuma yake. Anakopa pesa ya watu, anashindwa kulipa. Sema na jirani yako, woga wa Mungu itakuzuiza kwa mabaya. Woga wa Mungu itakuambia, hebu tosheka na hali yako, wakati wa Bwana ikienea utainuka. Nirukishie amina. Nirukishie amina kubwa. Ambia mwenzako tuogope Mungu. Na hii kutokuogopa Mungu ndio inachelewesha maisha ya watu wengi leo. Mungu afanye kwa sababu Mungu anafanya kwa mwanadamu kulingana na moyo wake.
Anafanya kwa mtu kitu kulingana na moyo wake. Kama wewe una moyo safi, miujiza itashuka kwako. Lakini kama moyoni mwako una namna ya kujifanyia vitu tofauti na yale unangoya kwa Mungu, Mungu hawezi fanya. Ndio maana mwingine anasema mwenzio sipigane mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Kusema ukikuwa unapigana mwenyewe unajipigania, Mungu hana nafasi ya kukupigania. Ukikuwa na pali unatafuta we mwenyewe ujitajirishe, Mungu hana sehemu ya kukutajirisha. Mungu akamwambia Yoshua, elewa sheria hii isitoke ndani yako. Ilikuwa sheria hii, sheria ambayo Mungu alimwachia Yoshua imtajirishe, ni kama Yoshua aendelee kumwogopa vile kama Musa alimwogopa. Yoshua aendelee kumsikiliza kama vile Musa alikuwa anamsikiliza. Na hii ndio watu ambao Mungu anatafuta kanisani leo. Kanisa sio kufanya kwenye watu wanajaa tu, wanajaa, wanajaa tunafurahi. Hapana. Kanisa ya kweli ni watu wanaokuja nyumbani mwa Mungu wamegeuza kuwa kiumbe kipya. Yaani hali yao ya zamani vimeanguka, hali mpya imewavaa. Angalia jirani pembeni yako, sema kuna watu wanasubiri kuona mabadiliko yako. Mwambie kunyumba yenu, kukarti yenu, kwa veni yako, wale mlikomea na wao wanaendelea kusubiri kuona kweli kama umebadilika au la. Sasa prove wao le contraire, kumbe Yesu anabadilisha. Onesha kwa wao ya kwamba Yesu ndiye anabadilisha, na kwa kweli mimi na wewe tumebadilishwa. Onyesha kwao. Ruka amen, ruka amen, ruka amen. Nipe amina. Mwambie jirani yako, onyesha kwa wale wanaongoja kushindwa kwako ya kwamba kweli umeokoka. Kama walikujua na majina, walikujua na maidentite yenye ilikuwa nasumbua we, leo ambia Yesu, badilisha hii mambo, sitaki kurudia kwenye maisha, nataka niishi perfectly maisha yenye we Mungu unataka kwangu. Yes. A partir ya siku yote anya dépendre totalité na Mungu na utanyaishi selon volonté ya Mungu, tu seras la tête non la queue. Mungu atafanya uwe furaha, uwe baraka, uwe mjiza, kwa sababu unaishi kama yeye anavyotaka. Nipe amina. Nipe amina. Mwambie jirani yako, ishi sawa na kutaka ya Mungu, kwa sababu kuna watu wanasubiri kuona kama utaweza. Umefika hapa, si ndio? Unaomba hapa na uko hapa. Kuna watu nyumbani mwenu, kuna watu miongoni mwa marafiki zako wakiendelea kukutazama. Utaangusha mtumishi huu au utasimama? Mama ile anaenda omba pale, hey, ataweza? Si ataribu watu wote pale na kinywa chake mchafu. Sere leo naomba pale, si ataangusha wa vijana wote? Hey, kiana leo pale, si ataribu mambo mengi. Sasa prove baba kwamba Yesu amekuokoa. Jionyeshe kwamba Yesu amekuokoa. Wale wa mama washuhudia kwamba kweli huyu Yesu amebadilisha, na usikubali kurudia katika hali ya zamani, kwa sababu Mungu afurahie mtu anayerudi nyuma. Ukirudi nyuma, nyuma kuna kifo. Songa mbele. Sema amina. Nipe amina. Nipe amina. Na hii ndio sababu ambao Biblia inasema itafanya maisha mtu na njia mtu iwe na baraka. Maisha yako na njia yako itafanywa iwe na baraka. Na kama sivyo, maisha yako, njia yako itakosa baraka. Sema nitafuta njia yako na maisha yako ibarikiwe. Mwambie tena. Umwambie tena. Tafuta njia yako na maisha yako ibarikiwe. Usitafute njia yako na maisha yako iwe kawaida, bali tafuta Mungu apate kuyabariki. Nipe amina pia.
Sema ee Yesu kwa sauti kubwa, kwa sauti kubwa tena, unibadilishe niwe tofauti na yale ambao watu wanasubiri. Watu wengine hawafanyi maombi, sijui kama hawataki kubadilika. Sema ee Yesu, unirehemu, unifanye tofauti na yale nilikuwa jana. Ondoa ndani yangu kila roho ya kunipeleka kwa mabaya. Weka ndani yangu roho yako, woga wako, upendo wako, kwa jina la Yesu. Amen. Asante kwa maana wewe umeshangilia. Asante kwa wale wanaoshangilia. Hii makofi umepika yaondoe kila roho mbaya ndani ya njia yako, ya kuachie roho ya kumwogopa Mungu peke yake. Haleluya. Leo tuko kwenye kitabu cha Kutoka sura yake 3 kuanzia mlango wake wa 6 hadi mlango wake wa 14. Hapa ndipo tuko magharibi ya leo. Nitakuwa kwa dakika fupi, unipe masikio yako na ujiingize ndani ya uwepo wa Mungu. Kutoka sura yake 3 mlango wake wa 6 hadi mlango wake wa 14. Ninasoma kwa jina la Yesu. Akasema tena, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kutazama Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso, nimeona teso la watu wangu walio katika Misri, na nimesikia kilio chao kwa ajili yao wasimamizi wao wa utumwa, maana ninajua mateso yao, na nimeshuka kuwaponyesha toka mkono wa Misri na kuwapandisha toka nchi ile hata nchi nzuri na kubwa, hata nchi iliyojaa maziwa na asali, hata pahali pa Mkanana na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhizi na Myebusi. Na sasa tazama, kilio cha wana wa Israeli kimefika kwangu, na tena nimeona mateso ambao Wamisri wanawatesa nayo. Basi kuja sasa, nitakutuma kwa Farao upate kutoa wana wa watu wangu wana. Musa akamwambia Bwana, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao na nitoe wana wa Israeli toka Misri? Akasema, hakika nitakuwa pamoja nawe, na hii itakuwa alama kwako ya kwamba nimekutuma wakati utakapokwisha kutoa watu toka Misri, mtatumikia Mungu juu ya mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, wakati nitakapokuja kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wataniambia jina lake ni nani? Nitawaambia nini? Mungu akamwambia Musa, ndimi niliye. Akasema, utasema hivi na wana wa Israeli, mimi niko ambaye niliyekutuma kwenu. Neno la Bwana.
Mimi nataka wewe tazama mwenyewe pembeni yako. Sema na wapana mbele ya Mungu kwa wazaa. Wapana mbele ya Mungu kwa erreur. Wapana ingia fazi ya watu kwa naomba kwa erreur. Wapana okoka kwa erreur. Wapana hapa ndani ya nyumba hii magharibi kwa erreur. Wapana ambatana mafuta ya madhabahu kwa erreur. Ila kuna sababu inafanya we ukutane na ile mafuta. Kuna sababu inafanya we uokoke. Kuna sababu inafanya we ukue hapa magharibi ya leo. Sema ne hapana, kamata maisha yako ya imani kama mchezo wa mpira. Kwa sababu maisha yako ya imani sio mchezo wa kabumbu. Maisha yako ya imani ni maisha tofauti na kila maisha ambayo utaishi duniani hapa. Elewa hii neno. Hauko kwa wazari mahali hapa, hauko kwa bahati mbaya mahali hapa, ila kuna mtu aliyekuita, ila kuna mtu aliyekutuma, ila kuna mtu aliyekupeleka hapa. Amekupeleka ukutane nami, kuna sababu. Nipe amina. Nasema yule aliyekuita hapa, inawezekana haukusikia sauti ya mtu, inawezekana hakukuwa na mainvitation kuita, inawezekana hakukuwa na ndoto ikuleta hapa. Ile shida ambayo ilikuleta hapa ndiyo ilikuwa wito wako, ile ndiyo ilikuwa sauti ilikuita. Kwa sababu maandiko nasema Mungu anaongea na ishara, Mungu anaongea na sauti, Mungu anaongea na majira, na Mungu anaongea vile na nyakati. Yeye kama alileta ishara umasikini kwako, kama yeye alileta ishara ukosefu kwako, kama yeye alileta ishara magonjwa kwako, sababu uje ukanikute hapa nikuelezee mambo utafanya kwa jamaa yako, nikuelezee mambo yeye anaandaa juu yako. Hauko bure hapa, kuna sababu. Israeli alikuwa na familia. Israeli alizaliwa kabila 12. Israeli sio mtu mmoja, bali ni kabila 12 vilivyofanya Israeli. Lakini sio wote Mungu aliwaona, ila anaenda ona mtu kama Musa aliyejaa na udhaifu, ndiye alimtazama. Musa alikuwa na udhaifu wa kuongea. Wewe una udhaifu wa wasichana, wewe una udhaifu wa ulevi, wewe una udhaifu wa umasikini. Udhaifu yako ni uwizi, udhaifu wako ni mambo kadhaa. Yesu amekukuta leo, anataka abadilishe mambo yako. Musa alijiona asema, Baba, mimi ni mdhaifu kusema, siwezi weza kusema. Mungu alimwambia Musa, nyamaza, nimejua hali yako. Kikawaida watu wa kubabaika wanakuwa na hasira, ni kawaida wao. Umefika hapa, sababu kubwa ni wewe ujue kitu Mungu anataka kwako. Hakuna mtu anaingia kanisani perfect man spiritual. No. Anyway, tunafika kwa Bwana na udhaifu, lakini tunatoka kwa Bwana pasipo udhaifu. Kwa maana Biblia inasema anafanya wadhaifu wawe na nguvu. Quelque soit udhaifu yao ulibeba mbele ya Mungu, kubali Yesu abadilishe yao, sababu ni umeitwa. Kubali ualiko, itika ualiko, itika wito, ili Kristo abadilishe mambo zingine kwako. Amina yako haiyafika. Guza jirani ya kusema na wewe una udhaifu. Enyewe unafika naye hapa. Hasira ni udhaifu. Kasirani ni udhaifu. Uwizi ni udhaifu. Usherati wako ni udhaifu. Ingawa ni dhambi lakini ni udhaifu. Mungu anataka abadilishe hii iwe nguvu. Mungu anataka ile hasira igeuke furaha. Mungu anataka ile usherati igeuke utakatifu. Mungu anataka uwizi ile igeuke kuwa mtajiri au awe mchungaji wa habari njema. Mungu anataka abadilishe. Kubali Yesu akugeuze magharibi ya leo.
Mwachie Yesu muda akugeuze. Kubali akugeuze, kubali akutengeneze. Ubaya ni ya kwamba watu wanakuja kanisani hawataki kugeuzwa na Kristo. Wanataka kuona nguvu za Kristo, lakini hawataki Kristo awageuze. Mtu asiyegeuzwa na Kristo hataishi nguvu za Kristo. Nguvu za Kristo inapatikana ndani ya kubadilishwa. Majibu ya Kristo ni ndani ya kubadilishwa. Kubali kwanza wewe ugeuze upya. Siende kanisani unafanya miaka kugeuze. Umefika hapa, acha manusa, acha mangoku tu. Yote yenye ulikuwa fanya mbele, acha, kwa sababu wewe umefika kwa sababu kurécupérer mission. Tu es sur l'autel pour recevoir la mission de Dieu. Tu n'es pas là pour rester. Hauko hapa kusofe kiti hapa, non. Tu as la mission de Dieu. Tu dois sortir de cette église pour aller transformer ta famille. Tu dois sortir de cet autel pour aller libérer tes frères, tes sœurs. Tu dois sortir de cet autel pour créer une nouvelle génération dans ta famille. Faites attention mon frère, tu n'es pas au hasard à ce lieu. Ce n'est pas un hasard ici. Nous sommes venus. Derrière nous, il y a le cortège des personnes. Il y a des familles derrière nous. Il y a des descendances derrière nous qui attendent leur changement, frère. Et ils n'ont pas des yeux. Et ils n'attendent pas Dieu. Mais toi, tu es appelé. Tu sais comment Dieu parle. Tu sais comment Dieu dit. Tu sais comment il voit. Tu sais comment il agit. C'est à toi qu'il va adopter sa pouvoir. Il va adopter son onction. Il va adopter sa force pour que tu parles libérer les autres. Tu as quelqu'un, j'ai une mission à faire avec Dieu. Mwambie jirani yako, nina kazi ya kufanya pamoja na Mungu. Pepo, imaginez bino ba mususu awa. Ba famille nous a créé rébellion dans Ituri. C'est une malédiction. Ba famille nous a créé ni. Na damu watu wafanya nini? Ba innocent damu wafanya nini? C'est une malédiction pour votre famille. Si tu es à ce lieu, c'est pour libérer cette famille. Hein? Amen. Libère-moi ton meilleur amen. Là, combien de personnes sont mortes à cause de vos familles? Kwa ajili ya tribu yako, watu ngapi wanakufa leo? Kwa ajili ya haine, kwa ajili ya jalousie ya tribu yenu na bayangu, combien de personnes banakufa? Bagegere vile bana créer damu watu na mwangika. Balendu vile bana créer damu watu na mwangika. Si babira vile tuna créer damu watu na mwangika. Si ba kama tupale ndana masasi kule, nos frères ont tué les gens. Les gens de notre tribu ont massacré les gens. Et c'est ça de là des innocents tombe sur la tête de ces familles, de ces générations. Ça revient la malédiction. Maintenant, Dieu t'a appelé pour qu'à travers à stopper les criminologies dans la famille, dans la jamaa, dans la clan. Opa nafika kwa église kukala. Opa nafika kwa église ba frère tu, église na kabila yote non. Wanafika kwa église hii na una présenter tribu yako, Mungu aokoe. Je suis sûr avec toi Dieu fera ça. La Bible dit Moïse, même quatrième génération, je ne sais pas. Mais Mungu anachagua ye aende okoa watu nyewe na banashindia na miaka. Dieu t'a choisi pour aller sauver ta famille. Touche quelqu'un, dit que Mungu anachagua uende okoa jamaa yako. Dis-lui encore. Wewe pana n'importe qui. Sema tena, wewe pana n'importe qui. Weko bénédiction yenye batu balikuwa na ngoa des siècles au siècle ndani ya familia yako njo wewe. Wenjo kwa ile bénédiction yenye même batata yako balipenda baone inazaliwa, mais habakuona ile bénédiction, c'est toi. Ah. C'est comme si tu ne m'attends pas. Tu ne m'attends pas. La Bible dit ceci, il y avait des prophètes qui attendaient la naissance de Jésus. Quand ils prophétisaient, mais ils n'ont pas vu la naissance de Jésus. Banasikia tu kwa habari, kwa révélation, mais bapana ishi naissance ya Kristo. Parce que balijua si le Messie va naître, il va encore restaurer le peuple yake.
Ataokoa taifa yake. Il savait ça. Même ta famille est au courant. Il y a quelqu'un qui va naître dans cette famille, il va changer l'histoire de cette famille. Et voilà, tu es né. Na ba beau-père, na ba grand-père, ils sont déjà partis. C'est à ce moment-là que tu es né. Alors que batu balikuwa natarajia baone we, ils n'ont pas vu ce que tu es. Fais bien les choses que Dieu t'a envoyé de faire. Ma famille attendait avec beaucoup de patience qu'un homme, un garçon puisse naître pour restaurer ma famille. Le jour où j'étais né, on ne m'a pas appelé avec le nom qu'on appelle les gens. On m'a appelé au nom de Jésus, Mukombozi. C'est ça le nom que ma grand-mère, la maman qui a donné la naissance à mon père, m'avait donné ce nom. Celui-ci, on l'attendait. Il est le libérateur. Et tu vois, aujourd'hui, je ne suis pas seulement le libérateur. Il y a Bajoba, mais j'ai même traversé des limites. Je suis allé jusque même à Magui. Je suis allé jusque même chez Babira. Je suis allé là-bas. Je suis dans tout le clan, toute la tribu. Dieu m'a envoyé là-bas. C'est parce que je suis né avec ces marques, mon frère. Et toi aussi, tu es né avec ces marques. Tu dois aller sauver les gens. À part kukuwa mtajiri, il y a la mission de sauver ta famille. Il y a la mission de sauver tes enfants. Il y a la mission de sauver tes frères. Il y a la mission de sauver tes sœurs. Parce que bi wanakufa ndani ya bangi, bi wanakufa ndani ya baba, ba ulevi, banakufa ndani ya uchawi. Tu as la mission de les sauver. Lève-toi, que l'étoile brille. Ne dis pas asiokoke iko maneno yake. C'est aussi problème yako. So sali là, c'est aussi ton problème. Tu dois travailler. Je dis tu dois travailler. Dis à quelqu'un tu dois travailler. Dis à quelqu'un tu dois travailler. Sema naye tumika juu ya jamaa yako. Sema naye tumika juu ya jamaa yako. À part kazi, à part pesa, nafsi ya jamaa yako ni ya lazima. Umwambie nafsi ya jamaa yako ni ya lazima. Okoa yao. Libe moto na amen. Libe moto na amen. Bwana la tena kufa ndasa mimba pane ko bwana ko va demander sur ça toi. Tu dois les ramener à Dieu. Tu dois les donner à Dieu. La Bible dit lorsque Moïse attendit Dieu de parler, Dieu lui dit, je suis le Dieu de ton père, Abraham, Isaac et Jacob. Moïse a tremblé. Il a tremblé. Il a tremblé. Mais toi, devant le Seigneur, tu ne trembles pas. Nyinyi mnafika mbele ya Mungu bila kutetemeka. Mnafika mbele ya Mungu kawaida. Moïse a écouté la voix de Dieu, il a tremblé. Musa anasikia sauti ya Mungu anatetemeka. Anatetemeka. Wewe unasikia sauti ya Mungu unabakia yale yale. Sauti ya Mungu inatetemesha Musa. Inaogopesha Musa. Musa anasema Mungu nitaenda. Baki niuliza ni nani aliyenituma? Nitasema nini? La Bible dit, va leur dire, mimi ndiye. Wewe ndiye ni nani? Va leur dire, mimi niko. Je suis celui qui suis. Tu cherches souvent le nom de Dieu. Jina ya Mungu ni mimi niko. Amana ya jina ya Mungu mimi niko ni miujiza. Jina ya Mungu ni mimi niko. Amana yake ni miujiza. Magharibi ya leo na kuambia mimi niko yuko hapa. Sikuje hapa kwa jina langu, ila nimetumwa na yule anayeitwa mimi niko. Kama yeye yuko, Yale alifanya jana ana uwezo wa kufanya leo. Alitamani aseme na Musa, aende sema na watoto wa Israeli yale wa baba zao waliishi na waliona, ndipo inaweza wezekana kufanyikana tena leo kwa ajili yao. Na yeye yuko, siku amepita, yeye yuko, hayapita, yuko yule yule jana, leo na hata milele. Yale alifanya kwa mababu zetu Abraham, Isaka na Yakobo na wengine, yuko leo hapa ili afanye kwa ajili yako. Yule aliyeruhusu kwa Solomono kujenga eklesia kubwa, kanisa kubwa, yuko hapa kwa ajili ya kanisa hii. Yule aliyeruhusu Solomono kutajirika katika ustawi wake, aliyefanya Solomono kufanya kanisa tofauti na baba yake Daudi. Baba yake Daudi alikuwa wa Mungu, lakini mikono yake ilijaa damu. Sisi waliotuzaa kiroho, mambo imewazuiza kufanya vitu vingine zipo. Ziliwazuiza kwa sababu ya udhaifu wao, ziliwazuiza kwa sababu ya kusubaa kwao. Sijui kama nitasema nini, lakini tuliozaliwa kama Masolomono lazima tujenge kanisa kubwa kwa Kristo. Kama baba zetu ya imani walikuwa na kanisa 10, inabidi sisi tuwe na kanisa 1000 na zaidi. Nasema 1000 na zaidi, kwa sababu yale aliyoshindwa kwa baba kufanya, mtoto ana uwezo wa kufanya. Mungu achie mafuta juu yako uweze kufanya. Mungu achie nguvu juu yako uweze kufanya. Nina transfere ile onction ya même prédication na grâce nye Mungu anaachia kwangu. Je libère à quelqu'un ce lieu. Je libère cette prédication à quelqu'un ce lieu. Je libère à quelqu'un ce lieu. À partir d'aujourd'hui, tu vas parler, tu vas prêcher dans l'inspiration, dans la puissance, dans la plénitude. Et l'Esprit de Dieu va commencer à agir à toi. Reçois-la. Si je prêchais, les gens sentaient les chairs de poule. À ton tour, ça ne sera pas seulement les chaînes de poule. Lorsque tu tiendras le micro, lorsque tu commenceras à parler, même les morts ressusciteront, même les malades seront guéris. Lorsque tu parles, les cœurs brisés seront construits. Reçois la grâce. Mon père n'a pas prêché comme moi. Et toi, tu vas aller plus que moi. Je dis, tu vas aller plus que moi. Celui qui te verra, il aura peur de toi. Il aura peur de toi. Il se rappellera qu'il a rencontré le fils et les filles de lion. Il se rappellera que ça, c'est nègre que je vois devant moi. C'est pas une personne naturelle. C'est une personne spirituelle. C'est pas une personne comme les autres. Oh, que c'est toi. J'ai rencontré Dieu qui ne laisse pas les vies les mêmes. J'ai rencontré Dieu qui m'a ramassé de rien. J'ai rencontré Dieu qui m'a pris de zéro, il m'a amené quelque part. J'ai rencontré Dieu qui transforme des vies. Je n'avais pas cette vie que tu me vois aujourd'hui. Je n'avais pas cette vie que tu es en train de voir. C'est quelqu'un qui m'a rencontré. C'est Jésus qui m'a rencontré. Il a libéré, il a transformé. Il m'a donné son identité. Nous, on a passé des écoles là où on ne permettait pas à nous de prêcher. Tu es qui pour monter sur la chaire? Tu étais qui? On a été négligé, rejeté, abandonné. Nzokande Nzambe alola alukaka baoyo ba rejeté bango. Ba abandonné nde alukaka. Ba rejeté de David, c'est un qu'il cherche parmi les hommes. Bato lokola biso tobotami na famille oyo bato baza na mbongo te, toyebi richesse te, tomoni même milk oyo même nido tomoni yango te. Na kibebe na biso gusa gusa, soja soja. On n'a jamais sucé le Cerelac. On n'a jamais vu des couches que vous appelez aujourd'hui ceux qui croient là.
Les papiers là, on n'a pas porté ça. On déchirait nos propres habits, on nous couvrait de ça. Mais voyez ce que Dieu a fait avec nous. Nous sommes des témoignages aujourd'hui. Nous sommes des témoignages. Même si on n'a pas de parents, on n'a pas de frères, on n'a pas de sœurs, Dieu nous a fait des témoignages. Dieu nous a fait des témoignages. Il est merveilleux, ce Dieu. Baye balikomelea na nyama na maziwa sont tous des shege dans la ville. Tous balevi, les sorciers. Mais nous, les enfants des pauvres, les hommes de Dieu. Quelle grâce. Ne te néglige pas. Ne néglige pas la famille que tu es né dedans. Dieu est avec toi. Il dit à Moïse, je serai avec toi. Ce même Dieu me dit de te le dire, il sera avec toi. C'est vrai que tu as marié un homme est possible, un homme là est compréhensible. Mais si Jésus est avec toi, il va transformer la tête des cochons à tête des agneaux. Il est capable. Jésus est capable. Yesu ni yule yule, hajawahi badilika. Sisi ni washuhuda. Jana tulikosa viatu ya kuvaa. Jana tulikosa mavazi ya kuvaa. Yesu ametubadilisha. Na wewe atakubadilisha. Nasema jana tulikoselewa. Tulikosa hata kaya kusomea. Tulikosa hata uniforme ya kwenda soma naye. Mais aujourd'hui, il nous a fait des licenciés. Aujourd'hui, il nous a fait des licenciés. Il nous a fait des personnes kati ya bato. Même si tu n'es pas licencié, ce que Dieu a fait avec toi, ça dépasse ce qu'il a fait avec les licenciés. Ils ont donné la compréhension plus rapide, plus que même ceux qui sont licenciés. Il y a des licences achetées par la force de l'argent, par le pouvoir de l'argent. Mais il y a des vies gagnées par la connaissance de Dieu. Tu dois croire à cet appel que Dieu t'appelle. Et tu dois prendre ça au sérieux. Maman, prends l'œuvre du Seigneur au sérieux. Kamata kazi ya Mungu sérieux. Toi qui es appelé par Dieu, prends au sérieux ce que Dieu t'a appelé pour faire. C'est pas tout le monde qui soit appelé. Il y avait 12 tribus à Israël. Dieu a choisi Moïse. Kufamia yenu mmezaliwa watu wengi. Familia yenu pana tuweye. Familia kunaanza na bapapaleki, bapapaleki, bapapaleki na bapapa kulutu. Inashuka kwa bashangazi na bashangazi na bashangazi. Mais c'est pas tous que Dieu a appelé. Il t'a appelé toi. Bengine hata bapapeleki yako batoto hapo vile Mungu pana ita. Il t'a appelé toi. Batoto ta bashangazi yako Mungu pana ita. Il t'a appelé toi. Bakenda kufamia baba yako hakuna mtu Mungu anaita. Il t'a appelé toi. Tu as la mission à faire avec Dieu. Prends courage. Prends courage. Quand on te demandera qui t'a envoyé, tu leur diras, le je suis m'a envoyé. Le mimi niko m'a envoyé. C'est pas pour rien tu es sérieux. Hauko hapa bure. Mungu ana kazi ya kufanya na wewe. Tu te dis si tu es bien. On demande à Dieu de nous faire encore grâce, de tenir debout jusqu'au bout et jusqu'à la fin de nos jours. Tu te lèves là où tu es et tu fais cette prière.